Leo nimeona nami uhondo usinipitie, ni Chamazi katika uwanja wa Azam Complex. Ni Priva Building na hii ni kona ya Mwanaspoti. Nikukumbushe tu, Yanga itaenda kucheza na timu ambayo imeruhusu magoli machache msimu huu. Nazungumzia Azam wakiwa wamefungwa magoli 14, magoli 4 peke yake na kufunga magoli 15. Watakutana na Yanga ambao wao wana magoli 17 huku wakifunga magoli 7. Usipitwe na uhondo huu wa soka na tutakuletea kila kitakalovuma ndani ya uwanja huu.
Siku zote hata Ulaya pia mtu anafunga siku zote goli ambao tokea katika timu ambao alikuwa anachezea zamani, sio rahisi kushangilia kwa sababu hakupanga iwe hivyo, lakini kwa sababu yuko katika timu mpya na anataka timu yake ipate matokeo, kwa hiyo haina budi kufanya vile kama alivyofanya.
Kwa hiyo maana yake umeomba msamaha kwa mashabiki wa Azam.
Hamna ishara tu, kila sehemu ipo. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Kama pesa ingekuwa ni mafanikio basi Bakhresa leo angeamua kukaa mwenyewe golini. Huo ni wimbo ambao nimeusikia kwa mashabiki wa Yanga wakijaribu kukejeli ushindi wa leo. Charles Abel, nadhani mtanango umekwisha sasa. Kimuhemuhe kile ulichokuwa nacho kimekamilika na kimekwisha kwenda. Kwanza nianze kwenye hili swala la marefari. Tulisikia kabla ya mechi ya leo refari ni tatizo, na kuna wakati nilisema tatizo ni jezi aliyovaa refari mchezo wa leo ama kuna tatizo lingine. Wewe umeliona tatizo gani katika mchezo wa leo?
Refari kama alivyo binadamu mwingine, kuna wakati anafanya makosa ambayo lakini si makosa makubwa kama vile ambavyo watu walijaribu kutuaminisha katika mchezo wa leo. Binafsi nimeona mwamuzi Israeli Nkongo amejitahidi kutafsiri vyema sheria 17 za mpira na amefuata ameendana na ameweza kumudu mchezo kwa asilimia kubwa, kwa sababu mchezo ulikuwa na pressure kubwa. Tumeona timu zote zilikuwa zimekamiana, lakini mwisho wa siku tumeshuhudia amefanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi na kwa matukio sahihi. Kwa hiyo binafsi mlaumu mwamuzi wa mchezo wa leo.
Hatukuweza kubahatika kukutana na walimu wa pande zote mbili. Zungumzia swala ambalo amelifanya leo Sure Boy. Ingekuwa wewe ndo kocha wa Azam ungelichukuliaje? Kwa sababu wakati nimekaa jukwani nimemwona kocha Azam akirusha mikono wakati Sure Boy anatoka. Wewe una mtazamo gani?
Ya kimsingi mimi kama ningekuwa ni mwalimu wa mchezo wa leo, sidhani kwamba mwalimu wa Azam, sidhani kama kitu alichokifanya Sure Boy ni kitu cha kiwana michezo na kinaonyesha kwa jinsi gani bado hajakuwa na hakuandaliwa kisaikolojia kucheza mchezo kama huu, kwa sababu timu ilikuwa iko nyuma, faulo ilikuwa inaelekezwa upande wa Yanga. Alichotakiwa kufanya ni kutuliza tu akili yake na kuendelea kucheza ili asigharimu timu, lakini amefanya kosa la kizembe ambalo limegharimu timu, ambapo kadi nyekundu ambayo hata mwamuzi yote angeitoa, kwa sababu amekwenda kupush mchezaji ambaye hakuwa na mpira, kitu ambacho ni makosa kisheria. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwamba mwamuzi amefanya kitu sahihi kwa Salum Abubakar, lakini kama ndio ingekuwa ni mimi, sidhani kama Sure Boy angepata tena nafasi ya kucheza katika timu, kwa sababu akafanya kosa la kizembe ambalo limegharimu timu.
Tuwazungumzie Chilwa na Ajibu. Kwa kweli mimi nimemwona Chilwa anatoka kipindi cha pili hiki, sijajua mwalimu alikuwa na mtazamo gani. Kwako wewe ulikuwa unatazama mchezo huu, je, alikuwa sahihi kumtoa Ajibu?
Kwa binafsi Yanga, mwalimu George Lwandamina ni mwalimu ambaye mara nyingi anapenda timu icheze, yani wachezaji wacheze kitimu na sio kuonesha, na sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Sasa ukiangalia Ajibu muda mwingi alikuwa anaifanya timu isogee mbele. Timu inaweza kana kwenda mbele akawa anafanya vitu vingi ambavyo wakati mwingine si ambavyo vina faida kwa timu. Anatani, anafanya, anapiga pasi nyuma, vitu ambavyo kwa mechi kama hii ambayo inahitaji matokeo lazima mpira uache utembee uende mbele. Kwa hiyo nadhani mwalimu alifanya kitu sahihi na alimuingiza aina ya mchezaji ambaye yeye alikuwa anaamini kwamba ataipeleka timu mbele na kucheza kwa wakati, tofauti na Ajibu ambaye wakati mwingine alikuwa anafanya uamuzi binafsi ambao ulikuwa hausaidii timu kusogea mbele. Kwa hiyo nadhani ulikuwa ni uamuzi sahihi wa kumpumzisha Ajibu.
Defense ya Azam, defense bora zaidi, umeona imetoboka leo. Je, kulikuwa kuna kashikashi kuonesha kwamba defense Azam imetoboka?
Magoli mawili yameongezeka kwenye kapu lao.
Ya, binafsi lazima tuwapongeze Yanga kwa sababu Azam ni ukuta, yani kufungwa leo hakumaanishi kwamba Azam safu ya ulinzi bado ni mbovu, hapana. Wamefungwa lakini bado Azam ni timu bora, lakini pia tuwapongeze Yanga kwa sababu tumeona ile pressure ya Ajibu, pressure ya Chilwa ambayo imekuwa ikiwapa tabu mabeki wengi sana. Na leo kama umeona ametumia makosa binafsi ya golikipa aka score goli la kwanza. Lakini pia tumeona kwamba mchezaji kama Gadiel goli la pili huwezi kulaumu ukuta kwa sababu ni mpira ambao ulipigwa mbali na ukakatika hewani. Kwa hiyo sio kitu cha kuandareti mabeki wa ukuta wa Azam baada ya kufungwa leo.
Nadhani umebahatika kuona fukufuku la Kesi na Kangwa, unalizungumziaje? Walikuwa wamesumbuana sana, hata upatikanaji goli la kwanza la Azam ulikuwa kama ni makosa ya Kesi. Je, unampa credit gani Kesi katika mchezo wa leo?
Binafsi ukiondoa goli ambalo limefungwa na Azam, kiukweli dakika za mwanzoni za mchezo Kesi alikuwa yuko chini na alionekana muda mwingi anamhofia Bruce Kangwa, na hii pengine ni ufiti wa wachezaji wetu. Inaonekana kabisa mwanzoni Kesi hayuko fiti, lakini baadaye nadhani alipata maelekezo akawa akabi mtu akawa anakaba nafasi, na hii ilionekana kidogo ilipunguza kasi ya Kangwa kwa sababu ile mapambano yani mmoja mmoja tunasema physical battle kati ya Kesi na Kangwa, mengi Kangwa alikuwa anashinda, lakini baadaye baada ya Kesi kuanza kucheza kwa nafasi kidogo tuliona ameweza kumudu ile kuhimili kasi ya Kangwa. Kwa hiyo lazima tumpongeze pia mwalimu George Lwandamina kwa kushtukia udhaifu wa Kesi na kuwahi kufanyia kazi mapema kiasi ambacho kimefanya Yanga hiyo katika mikono salama katika mchezo wa leo.
Safi safi.
Katika game leo umeionaje kaka?
Eh bwana, katika game ambayo nimeiona tumecheza fresh, sio siri game ya leo. Kwanza namshukuru sana, cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuonyesha kwamba Yanga sisi tulichukua ubingwa mfululizo mara tatu, sio kwa mchezo wala kwa mzaa, shughuli ndio ile pale. Yanga yetu sisi maskini, wanatuambia sisi maskini, hatuna pesa, hatuna pesa, ila maskini kaonyesha jeuri yake, maskini kauonyesha ujeuri wake. Mimi sina pesa, nimefurisika, mimi ndo maskini jeuri.
Kwa kweli ufundi ulikuwa ni mkubwa sana, niseme hivyo. Kipindi cha kwanza Azam walitawala dakika 20 za mwanzo, kipindi cha pili Yanga wakatawala dakika 20 za mwisho, wakaweza kupata magoli. Kipindi cha pili pande zote zimecheza vizuri, na ninachoshukuru ni kwamba wachezaji wametoka salama, mpira umemalizika salama, kwa maana kwamba usalama kwanza, kwamba wachezaji wawe salama wanapocheza viwanjani na hata wanapotoka nje ya viwanja, kwa maana wanapokuwa barabarani wachukue tahadhari ili kuepuka ajali.
Tuzungumzie swala la mwamuzi. Mwamuzi alikuwa amepigiwa kelele sana. Umeonaje mchezo wa leo, amechezesha salama?
Kiukweli mimi kwa jinsi nilivyoona, mimi ni mwanasports, matokeo yako ya aina tatu, kuna kusare, kuna kufungwa na kuna kushinda. Kwa upande wa Yanga tumepata matokeo ya kushinda. Kiukweli kabisa mwamuzi, mimi binafsi nilimuona yuko neutral, japokuwa alikuwa analalamikiwa hapa na pale, kwa sababu yule ni mwanadamu, hayuko perfect kwa 100%, na mechi ni kubwa, mechi na tension. Azam wako nyumbani, Young Africans ni kikosi ambacho kinaonekana kuwa kilikuwa ni dhaifu. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa vinatokea kwa mechi kama hizi.
Vipi kwa upande wa Obrey Chirwa kwa leo, tofauti na tulivyokuwa tunamtegemea? Je, umetegemea kasi yake ilikuwa sawa?
Kiukweli mashabiki wengi wa Young Africans hatukutegemea performance aliyoonyesha mchezaji Obrey Chirwa, kwa sababu kwa kipindi ambacho kwa data record za mechi zilizopita ni mchezaji ambaye alikuwa tunamuona yuko social, lakini leo ametuonyesha, ametusurprise. Yaani na kikubwa cha zaidi mimi naweza kusema ni rekodi. Kila mmoja anaishi kwa rekodi. Obrey Chirwa ana rekodi nzuri sana na Azam FC. Amewahi kuwafunga uwanja wa Taifa, goli lilikuwa ndio hilo hilo, na hatimaye leo ametufungia goli la kusawazisha na kupata goli la kumaliza mchezo kwa kupitia GADIEL MICHAEL ambaye mchezaji ametokea Azam FC.
Nimepata bahati ya kukutana na Mbaraka Yusuf. Kaka, hongereni kwanza na poleni katika mchezo wa leo.
Asante sana.
Vipi kaka, ulitegemea Yanga acheze hivi ama ulitegemea acheze tofauti na alivyocheza?
Kiukweli sijategemea kama Yanga anaweza akacheza hivi, ila huu ni mpira. Yanga amejipanga na sisi tumejipanga.
Katika mazoezi aliyopanga mwalimu na mlioyafanya, sidhani kama unaonaje yale ambayo mwalimu alitarajia myafanye ndio hayo mmefanya?
Mazoezi kiukweli watu walikuwa wanafanya kwa morali, na mechi ya leo tuna imani kabisa tuliweza kushinda, ila Mwenyezi Mungu hajapenda kushinda mechi ya leo.
Vipi matokeo matarajio yenu ya ubingwa bado yako pale pale au mnapunguza kasi?
Matarajio ya ubingwa yapo pale pale, maana bado mechi nyingi sana kiukweli.
Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Temeke, matawi yote yako katika kanda ya Temeke ya Yanga. Mimi ndio mwenyekiti, nilipewa dhamana na wanachama au wenye jambo lao wa wilaya ya Temeke. Leo nashukuru sana kwa ushindi tuliopata katika uwanja wa Azam Complex, ushindi mkubwa kufatana na Hali yetu ya hapa na pale tunasema sisi ndo tumeanza ligi gongo wazi.
Kwani naomba nifahamu, kwa nini unasema mmeanza ligi wakati mmeifunga timu kubwa kabisa? Manake tulitegemea kama mngekuwa mna mfululizo wa game 10 mmeshinda.
Okay, kwa sababu tulitoka na Mbao Mwanza tukapata mikiki, tukaja kukutana na timu moja hapa ya nini Ruvu Shooting. Umeelewa? Matokeo yakawa sio mazuri, tushinda goli moja kwa tabu, hata wapenzi wa kufurahi. Lakini leo ninavyokuambia, mashabiki wa Yanga wa kanda ya Temeke au Dar es Salaam nzima niliwapokea mimi katika wilaya yangu ya kanda ya Temeke, wameondoka kigongo wazi, yani wamevua mashati kwa furaha wanaondoka.
Mechi ya mwisho wakati mnacheza nilikuwa naona mnamfuata Mkwasa, mnamlalamikia sana na mlizonga gari lake. Sijajua mara moja hii mshapokea tena malaika au kile ambacho mlitegemea kwa Mkwasa kifanye kishafanyika.
Okay, hii mpira ni saikolojia. Kwa hiyo mfuata kwenye nani alibadilisha saikolojia ya wachezaji, na mwenye jambo lake kocha kutoka Zambia alipopata msiba kuja, umenelewa, kulipiwa ile permit kibali kuanza kazi, basi kisaikolojia amewaweka timu yake kwenye yale mambo alikuwa anawafunza, kwa sababu msaidizi wake aliyomwacha uwezo wake na ufahamu wake inaonekana kama wachezaji hawamuelewelewi, lakini alivyorudi mwenyewe na kutoa formation data zake, wachezaji wetu wamezifanyia data zile formation, mtandao umesoma, na mpaka leo tumepata matokeo mazuri.
Na kwa bahati nzuri nisingeweza chakula hiki bila wapishi kuwepo. Kwa bahati mbaya tumeenda kwenye press ya Azam, hakuna kocha hata mmoja aliyeonekana. Hakuna kocha aliyekubali kuzungumza na waandishi wa habari. Sijajua sheria za TFF zinasemaje hasa katika hili, lakini nilichoweza kukiona na natamani kukifuatilia zaidi ni kwa kumuona kocha wa Azam akijaribu kukorofishiana na benchi lake. Sijajua sio haba kuna tatizo gani ambalo wamekumbana nalo, labda wadukuzi wa mambo watakuja kutuambia ni jambo gani hasa lilitokea na wakashindwa kuelewana kati ya kocha wa Azam na benchi lake na kati ya makocha wote wa Yanga na Azam kuja kuongea na waandishi wa habari.
Kwangu mimi nampa alama 9 ya 10 Obrey Chirwa kama man of the match wa mchezo wa leo.
Kwangu mimi nashukuru kwamba umekuwa nasi na ulitutazama, na usiache kuendelea kutufuatilia. Ni Priva Abiud, nilikuwa na Charles Abel. Sijajua kama ndo matumaini ya Yanga amerudi kwenye kutoa ubingwa msimu huu ama ni yale yale ya danganya toto. Endelea kusubscribe YouTube channel hii kwa ajili ya kupata taarifa zaidi pindi zinapochipuka.